Hivi mimi nimechanganyikiwa na akili au nimechanganyikiwa na nini? Mbona hii hesabu imekuwa ngumu sana? Au nimpigie mwalimu wa shule ya msingi, sekondari anitumie fofiga au? Hili swali gumu sana, sijui nani atanitatulia. Aya, ngoja kamoja kaende, labda nitapata utatuzi. Alafu ni mida ya kazini. Mali watu, nani tena wewe afungua mlango? Jamani, asubuhi wengine tuna raha zetu. Hamna adabu.
We Baba Lutufyo, unaongea chooni peke yako. Alafu muda wa kwenda kazini umefika na chai tayari. Una shida gani kuongelea chooni? Una matatizo ya akili nini wewe? Tuambizane mwenzangu, nikupeleke huko Mirembe ili niweze kujua.
Ukiona hivyo ujue kuna utata mama, kuna swali linanitatiza vibaya mno.
Ni swali lipi hilo? Hebu air your views faster faster. Tujiandae twende kazini.
Yaani mama watoto ni hivi, sikiliza hii inayonichanganya. Hizi ndege za abiria tunazozipanda, Inachukua dakika 90 kutoka Tanzania hadi South Africa, yani Cape of Good Hope. Lakini inachukua lisali moja na dakika 30 kutoka Afrika ya Kusini hadi Tanzania. Hivi mke wangu, tatizo inawezekana likawa ni nini kukawa na utofauti mkubwa namna hii? Dakika 90 kutoka Tanzania kwenda South Africa, lakini kutoka South Africa hadi Tanzania ni lisali moja na nusu. Inanipa mawazo sana hili.
Oho. Ai, kumbe nikajua unawaza vitu vya msingi sana mme wangu. Kumbe unawaza hayo mambo. Kweli sasa hivi wanaume hatuna, tumebakiwa na wanaume suruali tu.
Aro Rutufyo, vipi? Mbona umekuja ofisini ukiwa na pensi huko peku halafu umevaa vesiti? Kuna shida gani?
Bosi, naomba unisamehe. Yaani nikajua niko nyumbani, ila kuna tatizo linanitatiza sana kwenye kichwa changu. Sio, unaweza kunisaidia kama itakuwa vema.
You have used faster faster kabla sija kutumbua kwenye hilo reposition. Faster.
Ngoja tule kwa dance, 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 dance. Afrika ni nchi ambayo ukimtambulisha rafiki yako kwa rafiki yako, alafu huyo rafiki yako anakuwa ni mwingine, wao wanaungana wanakuwa marafiki, alafu wewe unakuwa adui yako mkubwa. Yaani makosa ni nini? Ndio hii imenichanganya mpaka nakuja ofisini bila hata ndala. Naomba majibu bosi.
Kama tulipojifunza kwenye roho ya physics, wenyewe wanasema law of equal sign. Vitu vyovyote vyenye mfanano lazima vilete madhara, lakini vitu vyote ambavyo havifanani sawa havileti madhara, kwa maana ya kwamba wanasema every angles which are unlike tend to pull themselves na all like angles tend to repel themselves. Shika hiyo, kama ukusoma katafute Lambert na Abbott vikupe msaada zaidi.